Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahidi alqahar alazizi alghaffar mukawiru llaili ala nnahar tadhkiratan liuli lqulubi wal absar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah la ilaha illa Allah yufni biha umri la ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi la ilaha illa Allah alqa biha rabbi وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا وقدوتنا وشفيعنا محمد رسول الله نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وإقدام داود وبصارة يحيى وعظمة سليمان وصبر أيوب. نشهد قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصغ الغمة ومها الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na wahusia pamoja nami katika kibarua kikubwa, katika kibarua kizito cha kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio watu waliofanikiwa na kufaulu. Inna lilmuttaqina mafaza. Ikhwatal imana wal Islam, leo tukiwa ndani ya darsa hii tuendelee wasia au historia ya Sayyidina al-Husaini na Hasani ibn bintu Rasulillah, kilahuma ibn bintu Rasulillah, wote wawili hawa ni watoto wa mtume, wa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ni wajukuu wa Mtume, watoto wa Fatima bintu Rasulillah. Tumeona Husaini ameshamtuma Muslim bin Aqili kwenda zake Kufa kwa sababu ya kufanya upelelezi tu kule Kufa, maana amepata habari Husain kwamba watu wa Kufa zaidi ya 30,000, barua zaidi ya 18,000 na watu zaidi ya 30,000 wameshamwandikia barua kwa mkono wake kwamba njoo Hussein, tunakutaka wewe uwe khalifa wetu, hatumtaki huyu Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyani awe ndo khalifa wetu. Na kweli Muslim bin Aqili akafuata wasia aliyopewa na Imamu al-Hussein kwenda Kufa. Imefika wakati watu wa Kufa, kama tulivyozungumza, swala ya Ijumaa walikuwa hawataki kusali nyuma ya kiongozi wao Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Ndipo akakubali. Alipofika kule Muslim bin Aqil akayashuhudia mambo aliyoyaona, watu wa Kufa wote 18,000 wakaenda wakambai kwa mkono wake kumsapoti yeye kwamba wewe ni representative wa Imamu al-Hussein. Ndugu zangu, pale alichaguliwa balozi anaitwa Nu'man bin Bashir. Nu'man bin Bashir baadaye akaja akaondoshwa ubalozi huyo, akafukuzwa kazi kwa sababu ya kuonekana kwamba ni dhaifu au anajidhoofisha kwa hutuba aliyoitoa katika swala ya Ijumaa. Ndipo akateuliwa balozi mwingine akiitwa Ibn Ziyad, Ubaidillah ibn Ziyad. Huyu Ubaidillah ibn Ziyad alikuwa ni balozi jabari mwenye nguvu na sifa katika utawala wake, akatumia nguvu katika ukhalifa wake. Wanasema Muslim bin Aqili sasa baada ya kufika Kufa alichukua barua kwa mkono wake kumwandikia Imam al-Hussein, akamwambia ya Hussein, nimefika Kufa nimeyaona mingi. Anaambia idha wasalaka kitabi hadha, utakapokufika barua hii ya Hussein, hakika watu wa Kufa, fa inna rai la yakdhibu ahla, barua inasema hakika kiongozi hawadanganyi watu wake, kiongozi yoyote hawadanganyi watu wake. Nimefika watu wa Kufa 30,000 wote wameniunga mkono na kutaka wewe Amiri al-Mu'minina uje uwe kiongozi wao Kufa. Hawamtaki Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Fa inna rai la yakdhibu ahlahu, kiongozi hawadanganyi watu wake. Idha wasalaka kitabi hadha, ikikufika barua yangu hii, fa asri, fanya haraka sana uje huku Kufa. Fa inna ahlu Kufa kulluhum ma'ak, watu wa Kufa wote wako pamoja nawe, njoo ya Hussein. Walaysa Muawiya bin Abi Sufyan, na si watu hawamtii Muawiya bin Abi Sufyan, Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan, watu wote wanakusapoti wewe, njoo ya Hussein. Barua hii aliandika ye Muslim bin Aqili kwa mkono wake. Na tumeona tayari Yule balozi aliyechaguliwa mpya aliyechukua nafasi ya Nu'man bin Bashir, balozi huyu akiitwa Ubaidillah bin Ziyad, akaingia Kufa, amefunga ninja katika sura yake, anaingia akawa anatembea, watu wanamsalimia, salamu alayka ya ibna bintu Rasulillah, amani iwe juu yako we mtoto wa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikaonekana kweli Kufa yote imebadilika, inamtaka mjukuu wa Mtume Huseini na Hasani wawe makhalifa huku. Na kweli baadaye yule Ibn Ziyad akamkuta kijana mmoja Maaqal, akampa furunguti la pesa, akaambia nenda kanitafutie Muslim bin Aqil. Naambiwa yupo Muslim bin Aqil humo, ameingia Kufa, anataka kumtawalisha Imamu al-Hussein, nenda. Yule kijana akaenda katika nyumba ya Muhammad bin Ashar, baadaye akarudishwa, hakupelekwa mle. Muslim bin Aqil kumbe yuko katika nyumba ya Hani bin Urwa. Hani bin Urwa akakaa naye mle. Baadaye Muslim bin Aqil, Hani bin Urwa akatakiwa na Ibn Ziyad aende akamsalimie. Watu wakampelekea habari, bana we Hani bin Urwa unaitwa na Muslim, unaitwa na Ubaidillah bin Ziyad, anasema umemtenga, kwa nini hujaenda kumsalimia tangu apewe nafasi ya ubalozi ya ugavana? Akasema mimi siendi kumsalimia Ibn Ziyad. Akamwambia nenda mara ya pili hii, mwambie nitamletea askari kama atagoma kuja kunisalimia. Watu wakamwambia, anasema Ibn Ziyad atakuletea askari, nenda akamsalimia. Akaenda akamsalimia Ibn Ziyad, akampa mkono, akamwambia unajua wewe katika watu wanaokupenda mimi uishi katika dunia hii ni wewe, ni mimi. Yaani watu wanaotaka wewe uishi zaidi ni mimi Ibn Ziyad, lakini katika watu wanaotaka mimi nife ni wewe Hani bin Urwa. Akaambia kwa nini? Akaambia nasikia Muslim bin Aqili yumo nyumbani kwako mhifadhi, kwa hiyo mlete. Akaambia wallahi Muslim bin Aqili hayumo nyumbani kwangu. Akaambia tunasikia unaye Muslim bin Aqili. Akaambia sinaye. Akaitwa Makali yule aliyopewa pesa, akampeleleze Muslim bin Aqili yuko wapi. Makali akatolewa. Hani bin Urwa akaona siri zangu zote zimefichika, ziko hadharani. Akasema Muslim bin Aqil naye nyumbani kwangu. Akaambia basi tuletee tumkamate. Akaambia wallahi siwezi, hata kama ingelikuwa tahta arjili, chini ya miguu yangu mie Muslim bin Aqil nisingeninua mguu wangu kumkanyaga, kwa sababu huyu ni katika ahlu baiti Rasulillah. Kumpiga huyu ni kumpiga mtume mtukufu wa daraja, kumuua huyu ni sawa sawa nilomuua mtume sallallahu alaihi wasallam. Siwezi mie kumchukua ahlu baiti Rasulillah nikawaua nikawatesa. Ndipo Ibn Ziyad akachukua upanga wake akampiga Hani bin Urwa katika paji lake la uso. Waarabu wakaja kuizongea, wakaambia ukituulia mtu wetu nasi hatutukubali, tutakuua Ibn Ziyad. Ndipo alipoona hali vile ameshazungukwa, wale watu wa 30,000, wengine ulama wanasema walifika 40,000 wanaomsapoti Muslim bin Aqil, wakaizunguka nyumba ya Hani, wakaizunguka nyumba ya Ibn Ziyad, Ubaidillah ibn Ziyad akawa yumo ndani ana hofu sasa. Wanasema ikatumika tekniki ya fedha. Kila kundi kabila lina kiongozi wake, wakawa wanapewa mavurunguti ya pesa, anaambia bwana we, vita vikija sema masahara hivi, vita vikiingia havichagui huyu wala yule, chukua kundi lako, pesa hizi ondoka nao, familia itatekeseka, familia itaangamia yote, ondoka na watu wako. Kundi likaondoka nusu. Wanasema ikafika salatul magharibi, katika watu 40,000 wakabakia watu 30. Ikafika salatul isha na watu 12 wanahesabika. Anasema Muslim bin Aqili baada ya kutoa salamu, sina mtu, nikahisi nyuma kwangu hakuna mtu, naangalia nyuma sina mtu hata mmoja. Wale watu 40,000 wote walikuwa wakinisapoti kumleta Imamu al-Husaini hapa, wote wamenikata mkono, wote hawajaniunga tena. Akabakia peke yake. Muslim ni mgeni katika nchi ya Kufa, ndugu zangu. Akawa anatembea Muslim bin Aqil katika Kufa, hajui sehemu gani aende. Ndipo tumezungumza, akafikia katika nyumba ya bwana mmoja, ya bibi mmoja mwanamke aliyemuomba maji akampa. Kumbe ndani ya nyumba hiyo yumo mfanyakazi wa Ibn Ziyad akiitwa Muhammad bin Ashhar. Akaingia mule, na baadaye habari akapelekewa Ibn Ziyad kwamba huyo mtu mnemtafuta yumo nyumbani kwangu. Ndipo askari wakatumwa wakamkamate Muslim bin Aqil. Kufika kumtaka kumkamata Muslim bin Aqil, Muslim akasema hapa haiwezekani mimi kuuliwa, siwezi kuondoka bure bure, kweli uniue mimi bila ya sababu? Akachukua naye upanga akasema siwezi kufa kizembe. Muslim bin Aqil akapigana na Waislamu wenzake, kwa sababu hivi vita vilikuwa vya Waislamu kwa Waislamu. Ndugu yangu, hivi vita si vya mtu ambaye si Muislamu.
Muslim bin Aqil bin Abi Talib bin Abdul Muttalib. Na Ibn Ziyad ni Muislamu, ni gavana aliyechaguliwa na Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Yani hivi vita vilikuwa ni vya Uislamu kwa Uislamu. Akachukua upanga Muslim akasema, nami siwezi kufa kizembe ndugu zangu. Akapigana nao. Alipoona kashazidiwa na wale watu kashawateketeza wingi, ndipo Muhammad bin Ashari akasema, bwana Muslim bin Aqil, lakal aman, lakal aman Muslim bin Aqil, amani bwana unayo. Na watu wakikwambia amani, kwa maana hakuna vita tena, utasema heka, utasave, utaprotect your life. Kaambia una amani Muslim bin Aqil, hakuna vita, njoo. Muslim akautulia upanga wake, hata hamaki wakamnyang'anya upanga wake. Muslim akasema, aina al-amanata alladhi qad wa'adtani, iko wapi amani mloniahidi? Mnanipeleka kwa Ibn Ziyad akaniue. Kaambia ndiyo, unakwenda kwa Ibn Ziyad. Machozi yakaanza anamtoka njiani Muslim bin Aqil. Wakamwambia, unalilia nini wewe bwana mwenye kutaka madaraka? Wewe si ulimchukua? Unalilia nini wewe bwana mwenye kupenda madaraka? Wewe si ulitaka atawale hapa, unataka mjukuu wa mtume awe khalifa wa hapa? Kumbe wao ndo waliomwita Imamul Hussein, yuko Hijaz, yuko Madina, Yathriba. Wanamwambia Hussein, njoo tutawale, hatutaki atutawale Ibn Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Leo ndo wanamwambia Muslim bin Aqil, unalilia nini we mtu mwenye king'ang'anizi cha madaraka? Wewe si ulitoka kwenu Yathriba Madina huko unataka kumtawalisha huyu Imamul Hussein awe khalifa wa hapa? Akawambia hicho hakina chochote kinachonisikitisha hapa wala kinachoniliza wala hayanihuzunisha haya mnaonifanyia, bali huzuni yangu kubwa ni kwa mjukuu wa Mtume al-Hussein anakuja, yuko njiani, nimeshamwandikia barua kwa mkono wangu aje, fa asri, tena nimemwambia fanya haraka aje, watu wa Kufa wote wanakusapoti. Hichi ndo kinachonihuzunisha. Na hajui Hussein huko njiani kwamba watu wakufanyie mlomwahidi awe kiongozi wenu, mlomwambia aje, tayari hamsapoti tena, yeye hajui habari hiyo, hana, ni kifo tu akija huku Imamul Hussein. Hicho ndo kinachoniuliza. Akageuka mbele Imamul Hussein, Imamu Muslim bin Aqil, akamwona bwana mmoja akiitwa Umar bin Saad bin Abdul Waqas, akamwambia, ndugu yangu nifanyie favor. Huyo Umar bin Saad ni mtoto wa mjomba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia nifanyie favor. Favor ya kwanza nilipie deni, ya pili ni maiti yangu ukiuliwa basi nichukue ukanizike wa hawa watu wasije ukanidhalilisha, na favor ya tatu na kuomba andika barua mpelekee Imamul Hussein ibn bintu Rasulillah, mwambie watu wa Kufa tayari wameshakutenga, mwambie amma ba'd, amwambie baada ya kukufikia barua hii, mwambie laqad raaitu akhuka Muslim bin Aqil ala yadi asri, mwambie nimemuona ndugu yako Muslim bin Aqil ni mateka katika mikono ya watu wa Ibn Ziyad. Mwambie nimemuona Muslim bin Aqil tayari ni teka sasa hivi ameshakamatwa. Kwa hiyo rudi, sasa hivi ni teka, na wale watu wote wa Kufa walikuwa wakikusapoti wewe Imamul Hussein, wote mwambie wameshabadilika. Faidha wasalaka kitabi hadha, ikikufika barua hii, farji'u bi ahlika, rudi na watu wako, rudi huko huko Madina, watu wa Kufa wameshakusaliti Imamul Hussein. Mwambie fa inna ahlu Kufa hum ahlu abik, mwambie watu wa Kufa ndo wale wale watu waliomuua babako. Rudi Imamul Hussein, usije. Maana Imamul Hussein babake Ali bin Abi Talib aliuliwa huku huku Kufa na watu hawa hawa. Leo akamtaka mwanawe awe khalifa tena. Mwambie fa inna ahlu Kufa hum ahlu abik, mwambie watu wa Kufa ndo wale wale watu waliomuua babako, nawe wanataka kukua. Rudi Imamul Hussein. Mwambie ahlu Kufa gharruka wa kadhaluka, mwambie watu wa Kufa gharruni wakadhabuni wakadhabuka wakadhaluni wakadhaluka, mwambie watu wa Kufa ndio hawa hawa watu waliotudanganya, watu waliotudhalilisha, watu waliovunja, yani waliovunja mawthiqi ahadihum, waliovunja ahadi yao. Rudi, wasikuahidi tena ukarudi huku kuja Kufa. Rudi Imamul Hussein. Wanasema ulama, kweli barua Imamul Hussein ilimfika, lakini ilimfika tayari ameshaingia katika geti la Kufa. Kule nasaha zote alizopewa na Abdullah bin Zubair, akapewa nasaha na Abdullah bin Umar, akapewa nasaha na Abdullah bin Mas'ud, wakamwambia rudi, usende Kufa, usende bwana Kufa, ukaenda Kufa basi nenda peke yako. Kama kweli wanataka uwe khalifa wao, waambie wamuondoshe huyo mtawala waliokuwa hawamtaki, halafu wewe wakakuingize tu wakakutawalishe. Yote akakataa Imamul Hussein, akaingia katika geti, barua inamfika, yumo ndani ya geti, akataka kurudi, lakini akataka kurudi ndani ya wale msafara aliondoka nao zaidi ya watu 71, ulama wanasema ahlu baiti Rasulillah wote wakasema, madamu Ndugu yetu Muslim bin Aqil ameshauliwa, na sisi ni ndugu zake Muslim bin Aqil, hatuwezi kukubali ndugu yetu auliwe. Kwa hiyo Imam al-Hussein, wewe kama unarudi rudi, lakini sisi tunaumia sana na ndugu yetu Muslim bin Aqil, tunakwenda kumtetea ndugu yetu, tukalipiza kisasi cha ndugu yetu. Imam al-Hussein akasema, kama na nyinyi mtanikimbia, basi dunia itakuwa haina raha tena. Wacha na mimi niende nisakusapotini nyinyi, tuwe pamoja katika hili na mimi. Ikiwa nyinyi mtanikimbia, dunia haina raha, twendeni. Njiani wakakutana na bwana mmoja anaitwa Farazdak, akawaambia kaifa ahlu Kufa, tuambie vipi hali ya watu wa Kufa huko. Farazdak akawajibu akawaambia, qulubahum ma'ak wa suyufahum alaik, nyoyo zao ahlu Kufa ziko pamoja na wewe Hussein, lakini panga zao ziko juu ya kichwa chako. Kwa maana aliwapa fumbo Farazdak, lakini Imam al-Hussein hakugundua. Akaambia walqada'u min Allah wallahu yaf'alu ma yasha, na qadha, hukumu yote ni kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anafanya analolitaka. Imam al-Hussein akasema kweli, walqada'u min Allah wallahu yaf'alu ma yasha, qadha ni ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndo anafanya atakalo. Ndugu zangu, Imam al-Hussein akaongoza kufika mbele katika eneo linaloitwa Qudas, akakutana na bwana mmoja akiitwa Hurr bin Yazid, ni sahaba naye wa Mtume ambaye alitumwa na Ibn Ziyad kwa ajili ya kufanya search, kufanya research, kuangalia usalama. Je, kweli Imam al-Hussein ameshafika Kufa? Naye ni askari anayemtumikia Ibn Ziyad. Lakini baada ya kufika pale kumuona Imam al-Hussein, alikuja na watu wake 40 tu, akamwambia Imam al-Hussein, na kuomba irji'u bi ahlika, rudi na watu wako huko Madina. Sisi ni askari tumetumwa na Ibn Ziyad kuja kukukamata wewe na kukuua, lakini sisi hatuwezi kumpiga Ibn bintu Rasulillah. Kukupiga wewe ni kumpiga mtume huyo mtukufu wa daraja. Kwa hiyo sisi tunakunasihi rudi Imam al-Hussein. Wakawa wanazungumza friendly, ni kama watu na rafiki zake. Imam al-Hussein ana watu wake 71 na huyo Hurr bin Urwa na watu wake, huyu Hurr bin Yazid naye ana watu wake 40. Wakawa wanazungumza kifriendly, ingawa ametumwa kwa ajili ya kumkamata Imam al-Hussein, lakini akawa anaogopa kumkamata mjukuu wa mtume. Akamwambia rudi Imam al-Hussein, akamwambia siwezi kurudi. Akaambia basi niache. Imam al-Hussein akaelekea katika ardhi inayoitwa Karbala. Alipofika pale akauliza, hapa ni pahali gani? Ma hadha almakan? Anaambia ni sehemu gani hii? Wale watu wakamwambia hapa panaitwa Karbala. Imam al-Hussein akasema kar wa bala, kar wa bala, kar wa bala. Akamwambia hapa shida na matatizo na dhiki na mauaji makubwa yatakuwepo hapa, ambayo inaitwa Karbala. Hapa shida na vitimbi na matatizo yote yapo hapa Karbala. Wakamnasihi, wakamwambia Hurr bin Yazid akamwambia Imam al-Hussein, mimi niko ni watu wachache tu, lakini huko kuna jeshi la watu 5,000 limetumwa na Ibn Ziyad, analoliongoza Omar bin Saad bin Abdul Waqqas, ana watu jeshi la watu 5,000. Urudi kabisa. Anaambia siwezi kurudi. Hata hamaki jeshi la Omar bin Saad bin Abdul Waqqas nalo likafika katika eneo la Karbala, likamwambia Imam al-Hussein, akaambia nasi tumetumwa vile vile kuja kukukamata wewe, lakini tunaogopa kukamata mjukuu wa mtume kama hivi. Akaambia basi kama nataka kunikamata niacheni, nipeni favor tatu tu, mkinikubalia hilo basi mimi nitakuacheni na nitaondoka. Kaambia favor ya mwanzo, niachieni basi nirudi nyumbani Madina, au niacheni nende kwa Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan mwenyewe ya Shamu nikazungumzeni, nende moja kwa moja Shamu huko Syria tukazungumze, sisi ni viongozi tutakubaliana. Au niacheni nende katika sehemu za Uislamu niwe murabitan jihadan fi sabilillah, nipigane jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhana, lakini siwezi mimi kinyume cha masharti haya matatu. Wale watu wakaambia la, ni mambo rahisi unaotuambia hayo, tumekubali sisi, lakini kabla ya kukubali, ngoja tuandike barua tumpelekee Ubaidillah ibn Ziyad. Ibn Ziyad ndugu yangu akapelekewa barua, naye alipopelekewa barua akafurahi, akasema kumbe barua inasema hivi tu, mpeni mpeni, wala humashita, mpeni anachokitaka, na yeye anachokitaka, anataka salama na amani, basi mwacheni arudi, chagueni analolitaka afanye. Mshauri wa Ibn Ziyad akamwambia, mimi sikusapoti kwa rai yako unaoizungumza, teka umelikamata wewe katika mikono yako, Halafu anakupa instruction atoe maelezo yeye, anakupa maelekezo vipi afanye, teka unaye mikononi mwako. Halafu anakupa instruction, nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye vipi. Hapana, sikusapoti wazo lako, isipokuwa umemkamata yumo katika mikono yako. Wewe ndio una haki ya kumwambia fanya hivi, fanya hivi. Wewe ndio una haki ya kuamua nini afanye na nini asifanye. Usipangiwe na teka ambayo yumo katika mikono yako. Ibn Ziyadi baada ya kuona maneno yale akaona la, ni kweli. Na huyu mshauri alikuwa akiitwa Shammaru bin al-Jawshan. Shamru bin al-Jawshan. Na washauri kama hawa ndugu zangu ndo wanawaharibu viongozi wetu. Hata katika uongozi wa sasa ni watu ambao washauri kama hawa hawafai. Mara nyingine washauri kama hawa wanaweza wakakupa mambo ndugu yangu hukutarajia ulifanye, ukalifanya kupitia ushauri wao, baadaye ukaja ukajuta. Lakini nini itakuja majuto yako yakusaidie? Hata kusaidia kitu majuto yako, isipokuwa thumma turadduna ila alimil ila ashaddil adhab, kisha Mwenyezi Mungu akusukume katika adhabu jumi zao kwa ushauri tu uliopewa na hawa mashauri wetu. Ndugu zangu, baada ya shauri hii Ibn Ziyadi akaikubali, akaiandika barua, akamwambia barua hii nenda kampelekee Omar bin Saad bin Abdul Waqas, mwambie mkamateni huyo mtu, hakuna chochote alichokuwa anakitaka apewe, asipewe lolote, mkamateni. Na baada ya kumkamata, wakikataa kumkamata, wewe utachukua uongozi kuongoza huo msafara wa vita. Shamru bin al-Jawshani akaondoka mbio, akampelekea barua Saadi bin Abdul Waqas. Saadi baada ya kuiona barua hii nasema tumkamate, akamwendea Imam al-Hussein ibn bintu Rasulillah, akamwambia ya Hussein, imekuja barua inasema tukukamate tukupige vita kuanzia sasa hivi, itakuwaje? Wakamwambia fanyeni mnalolitaka, lakini mimi kunikamata bure bure siwezi kukamatika, tutapigana vita. Wanasema vita vikapiganwa, adhana inaadhiniwa, Allahu akbar, Allahu akbar, nani atuswalishe? Wote wakaeka upanga wao pembeni, watu wa Imamu al-Hussein na watu wa Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan wakaeka panga pembeni, wakaingia msikitini. Nani atuswalishe? Imamu wao yule yule. Wakasema hakuna imamu wa kutuswalisha isipokuwa ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Imamu al-Hussein ndio imamu wetu. Lakini kumtawalisha hawakubali kuwa kiongozi wao katika swala la kubali. Baada ya swala kumaliza, wanaingia tena katika uwanja wa vita, wanapigana Waislamu kwa Waislamu, ilizuka fitna, wakapigana ndugu yangu. Ndipo Hurr bin Yazid akasema siwezi kumpiga vita mjukuu wa Mtume, huko ni kumpiga vita Mtume. Akachukua kundi la watu wake 40 akamuunga mkono Imam al-Hussein. Akaulizwa na Shamru bin al-Jawshan pamoja na Umar bin Saad bin Abdul Waqas, unafanya nini? Akaambia unaniuliza la kufanya hapa ni kuchagua moto na pepo. Kumpiga vita huyu ni kuchagua moto, nami ninachagua pepo, bora nimsapoti huyu, vita viendelee, lakini nimepigana kumtetea mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vita viliendelea ndugu zangu, waliuliwa ahlu bait wa Rasulillahi wote katika uwanja wa Karbala, waliuliwa wote. Saadi, yani Ali bin Abi Hussein bin Ali bin Abi Talib alikuwa na wanae wawili, akawa na dada yake Zainab, watoto wake wote na Zainab wote walikufa. Kaka yake Hasani naye aliuawa hapo na wanawe wote walikufa. Watoto wa Umar, wa Abdullah, wa Uthman, wa Abubakar, wa Ali, wote walikufa hapo, na Jaafar na watoto wake wote, Ahlu Baiti watu 71, watu wa Mtume, familia ya Mtume wote waliuawa ndugu yangu katika vita hivi vya Karbala. Imam al-Hussein amezidiwa, wakati tayari watu Waislamu wakawa wanapigana kwa technique, wanapigana kweli, lakini wanamlinda Sayyidina Hussein ili wasimue, wanamkwepa, wanapigana pigana huku kama wanampiga kupea wampigie kwa technique iliyotumika. Wakasema nani sasa atamuua Imam al-Hussein? Mimi siwezi kukamata panga. Siku ya Kiyama ikawa mimi ndo nilokamata bendera ya kuwa mtu wa motoni, nimemuua mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana mmoja akiitwa Shamru bin al-Jawshan akasema mimi nitamuua mjukuu wa Mtume, na Sinani bin Malik naye akasema nitamuua mjukuu wa Mtume. Tayari wameshampiga farasi wake, washamkata miguu, tayari washamnyima maji. Wakati wa Imam al-Hussein ameanguka, anadai maji, kiu kali. Ndipo akaingia Shamru bin al-Jawshan akakamata upanga wake akamkata Imam al-Hussein kichwa chake, halafu akakichukua kichwa akampelekea Ibn Ziyad. Wakanyang'anya mali zake Imam al-Hussein na ngawira zake zote wakazichukua wakazipeleka. Bwana mmoja amechukua kichwa cha Ahlul Bait wa Rasulillah na kwenda kwa mkewe, anamwambia tumeshamua. Mkewe anamwambia wenzako wote wamekuja na mali, Wamekuja na ngawira, wewe unakuja na kichwa cha watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahlu baiti Rasulillah. Madha taqulu inda rabbika yawma alqiyama, utasema nini kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Umemuua mjukuu wa Mtume na kizazi chake na ahlu baiti yote. Waliuliwa wajukuu ahlu baiti wa Rasulillahi wote, ndugu zangu, katika huu uwanja wa Karbala. Ndipo hapo Imamu al-Hussein akamaliza habari yake pamoja na ahlu baiti wa Rasulillah. Utawala ukaendelea kuchukua dola mtoto wa Muawiya bin Abi Sufyan, yani Yazid bin Abi Sufyan. Njoni katika darsa itakayofuata ndugu zangu, tuizungumze sasa historia ya Muawiya bin Abi Sufyan. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kuja darsa hizi, wala tusikate tamaa kuzisikiliza, kwani historia ndugu zangu ndio zilizochafuliwa. Vijana wasome historia zetu, vijana wasome historia za maswahaba na mitume. Historia imeharibiwa, historia ina mingi ndugu yangu. Alhasil, tutakavyokwenda tutaichambua historia hii. Njoni basi kuizungumzia historia ya Muawiya bin Abi Sufyan. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika ya nastaghith wa min adhabika nastajir. Rzuqna qabla almauti sa'ada wa 'inda almauti shahada wa ba'da almauti jannatan wa na'iman wa mulkan kabira ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.